Marangu Moshi aliyetambulika kwa jina la Emmanuel Moshi mwenye umri wa miaka 40 tu amejiua kwa kujinyonga kwa kamba ya katani baada ya kinachodaiwa kumuua mfanyabiashara mwenzake aliyetambulika kwa jina la Didas Alphonse, huku akiacha ujumbe mrefu wa karatasi 4 ukielezea chanzo cha mauaji hayo. Inaelezwa kuwa katika tukio hilo lililotokea mjini Songea pale, kabla ya kujiua, Emmanuel alimshambulia Didas Alphonse mwenye umri wa miaka 64 mkazi wa Kilema Moshi kwa kumkata katikati ya kichwa kwa kutumia shoka. Mwandishi wetu Emmanuel Msigwa kutoka mjini Songea ametuandalia taarifa ifuatayo.
Marehemu Emmanuel Moshi kabla ya kujinyonga kwa kutumia kamba ya katani ameandika ujumbe mrefu wa karatasi 4 ukieleza chanzo cha yeye kufanya mauaji hayo dhidi ya rafiki yake Didas Alphonse ambaye walikuwa wakifanya biashara ya mbao pamoja, ambapo ndani yake maelezo hayo yakitanguliwa na yale yaliyoandikwa nje ya bahasha yanafafanua namna alivyodhulumiwa kiasi cha shilingi milioni 80. Kamanda wa polisi wa mkoa Ruvuma Mihayo Msikhela akiongea na waandishi wa habari amesema tukio hilo lilitokea eneo la Mpambalioto katika manispaa ya Songea, ambapo muuaji huyo baada ya kufanya kitendo hicho naye alijinyonga kwa kutumia kamba ya katani katika store ya nyumba waliokuwa wakiishi.
Mtu mmoja aitwaye Emmanuel Moshi mwenye umri wa miaka 40, Mchaga, Mkristo, mfanyabiashara na mkazi wa Marangu Moshi, amemuua mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Didas Alfonsi mwenye umri wa miaka 64, Mchaga, mfanyabiashara na mkazi wa Kilema Moshi, kwa kumkata katikati ya kichwa kwa kutumia shoka, kisha na yeye kujinyonga kwa kutumia kamba ya katani katika store ya nyumba aliyokuwa wanaishi. Chanzo cha tukio hilo inadaiwa ni kudhulumiana fedha waliopata baada ya kufanya biashara ya mbao.
Miili ya marehemu hao ambayo moja ilikutwa sebreni na nyingine store tayari ilikuwa imeshaanza kuharibika na iligunduliwa na mtu mmoja Rafael Kimario ambaye ni mjomba marehemu Didas Alphonse mara baada ya kurejea safarini kutoka Moshi kwenye mapumziko ya sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi mkoani Ruvuma limewataka wananchi kuacha kuchukua maamuzi yanayogharimu maisha yao na badala yake watumie njia sahihi ya kutatua matatizo yao kwa kutumia vyombo vilivyopewa mamlaka ya kufanya hivyo. Emmanuel Msigwa, Channel 10, Songea.